محالة. أيوة بكتب للعالم رسالة، السلام والعدل فكرة مش محالة. لو نمد ايدينا دايما بالسلام، لو نحاول بالعمل مش بالكلام، لو نمد ايدينا دايما بالسلام.
Vipi, mbona umenichua mbio mbio?
Nimekutoa huko ndani kwa sababu sitaki tutakachoongea ndugu zako wasikie.
Kuna kitu ambacho wao hakijui?
Hamna.
Hmm? Kuna kitu gani ambacho nataka kuniambia?
Subiri nitakwambia. Hivi hivi unanipenda mimi kweli?
Mbona mimi nakupenda tu mbona?
Na uko tayari kunioa au unaweza kunichezea?
Unajua nini? Mimi nisije kuoa leo kesho. Ni kuna mpango tunaweka sawa, kikaa sawa tu mambo yote yanakuwa fresh kabisa.
Sasa unaonaje ujibadilishe hivyo ulivyo?
Kwani mimi nikoje?
Yaani kuhusu hizi rasta zako.
Kwa hiyo nataka mimi nikate rasta.
Ndio, kwa sababu wazazi wangu wanavyotaka hivyo. Kwa hiyo yaani zinyoe hizo rasta ufanane na familia yangu kama tunavyoishi.
Unajua maana ya rasta? Afu maisha yangu yote yanaendeshwa na rasti. Matangazo ambayo napata, sini mbalimbali ambazo zinapigwa muda wote simu kwamba oh kuna sini fulani. Njoo hapo kwenye sini kwa sababu ya hizi rasta. Yaani mimi nikizinyoa tu hizi rasta, baada yangu tayari ishashuka.
Unajua ni bora yaani uishi kama tunavyoishi sisi hapa na familia yetu. Huwa unavaa kanzu, uswali, lakini kuswali pia uswali.
Kwa hiyo nataka mimi hapa nivae makanzu, nipite na tasbihi nikiwa na hesabu hesabu tasbihi, muda wote niko mbio na swali, au sio? Sasa huu muda wa kuswali mimi naupata wapi? Alafu hebu angalia familia yangu inavyoishi. Familia yangu wazungu ujue. Wale kama tunavyoishi kizungu ni kwamba fazangu mwenyewe ukimuona kwamba unasema yes. Mimi mwenyewe ukiniona unasema yes. Kumbe hilo swala kwangu litakuwa gumu sana.
Lakini unajua kuwa hata Mtume amekataza na amesema kwamba mtoto wa kiume hatakiwi kufanya vitu kama vya wanawake, kama kusuka, kuvaa cheni, kujibadilisha, yani haitakiwi. Yani ni mtu ambaye amelaaniwa. Au pia unataka uwe kama hivyo?
Kwa hiyo mimi nimelaaniwa. Kwa mimi nimelaaniwa.
Yaani nimekupa kama mfano.
Nikwambie kitu kimoja. Mimi na tuna dini moja. Kwani wewe una shahada tofauti na mimi?
Hapana.
Au una imani tofauti na mimi? Mimi na Yesu imani moja? Au mwenzangu una shahada tofauti?
Hapana.
Sasa hiyo ni imani tu. Hebu achana hizo bana. Alafu naomba nikwambie kitu kimoja. Kwa mwenyewe pia nataka kubadilika kwanza sasa hivi. Mambo ambayo kuvaa mabaibui baibui. Unajua unakuwa kama mzee ujue. Alafu mama mtu wangu piskali. Nahitaji siku moja tuingize tu saluni, vije rasta rasta rasta, si unajua? Mungu tuweke jibelo kikali, kije suruali cha kwenda vijinini, sio viji kokoko koko vile. Ah, tukiingia klabu. Mama mtu wangu sisi tunatamba sisi tu. Hawataka tuishi maisha ya kizee.
Mimi siwezi kubadilika kama wewe hujabadilika. Yaani utakapofuata mimi ninavyokuambia na mimi ndio nitafanya unavyotaka wewe.
Ah, kwa mnichukulia mimi mpuuzi, mjinga nidanganye.
Sio mpumbavu.
Kwa hiyo nataka mimi nikate rasta.
Ndio, kwa sababu wazazi wangu wanavyotaka hivyo.
Wewe yani zinyoe hizo rasta ufanane na familia yako kama tunavyoishi. Nadhani unajua kuwa Mtume amekataza na amesema kuwa wala takrabu zina, tusiikurubie zinaa. Na sisi sio kama tunaikurubia bali tunaifanya kabisa zinaa.
Sasa mtume anasema. Sasa mtume atasema mangapi? Sikiza nikwambie. Tuingie ndani tukaage watu, alafu tukusindikize.
Lakini umenielewa?
Tuongee siku nyingine.
أيوة بكتب للعالم رسالة، السلام والعدل فكرة مش محالة. أيوة بكتب للعالم رسالة، السلام والعدل فكرة مش محالة. لو نمد ايدينا.
Ndugu yangu, shemeji yangu kanipigia simu, natakiwa niende
Wapi?
huko aliko. Umenielewa?
Ah.
Yoyote atakaye kuja kuniulizia, mwambie nitakuja baada ya Ramadhani.
Eh. Sawa.
Umenielewa ndugu yangu?
Sawa dada.
Na kingine ninachosisitiza sana, umwangalie huyu binti kwa hayo mambo yake.
Sawa. Sawa.
Yule kijana simtaki kabisa. Umenielewa vizuri?
Nimekuelewa dada.
Ehe. Na wewe umenielewa? Na wewe Suleiman, na kuachia huyu.
Naam mama.
Huyu aende madrasa. Asije akakushinda nguvu kabisa. Umenielewa vizuri?
Nimekuelewa mama.
Isifike saa 9 sijui muda kwenda madrasa akwambia sijui na rafiki yangu, sijui nina nini. Yaani hata vibao mpige. Umenielewa vizuri?
Sawa mama, nimekufahamu.
Eh. Naomba kaniletee begi nisizidi kuchelewa.
Naona umewahi sana. Au una safari nyingine?
Amna, niwahi tu magari mwanangu. Ili babako asije akaona labda sijui. Umenielewa vizuri?
Sawa, mimi nakutakia safari njema, Mungu akujalie wepesi huko.
Nashukuru mwanangu. Nashukuru.
Mungu akujalie dada.
Haya. Ndugu yangu nakutakia.
Safari njema.
Sawa mama.
Asikuzidi huyu.
Inshallah nitajitahidi.
Umesikia?
Sawa.
Ole wako nije. Liwe la heri mwanangu. Sio nije nikute mauzauza.
Ulesi huo.
Ah.
Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. La uqsimu biyawmil qiyamah wala uqsimu bin nafsil lawwamah. Ayahsabu al-insanu an lan najma'a 'idhamah. Bala qadirina ala an nusawiya banana. Bal yuridu al-insanu liyafjura amamah. Yas'alu ayyana yawmul qiyamah. Wala uqsimu bin nafsil lawwamah. Bala qadirina ala an nusawiya banana. Bal yuridu al-insanu liyafjura amamahu. Yas'alu ayyana yawmul qiyamah.
Ustadh bwana, maji haya hapa.
Shukrani bana, sijajua tena. Bas bas. Alhamdulillah. Ndugu yangu, ndio hapa pana kitu kimoja. Kwa sababu juzi nilipopita nilikuona barabarani, Unapiga zile ngoma ambazo kwa dufu yani ya maulidi. Na ukiangalia kwamba wanawake wamechanganyika, wanacheza, wanakata viuno. Je, hii maulidi au ni dufu, labda mna harusi au vipi?
Kwa kuligusia hilo jambo ni sawa, sababu kwa sasa hivi na kwa zamani ni tofauti. Ushanielewa? Maana unaposema kwamba watu kama hivi wakitoka hapa wanaenda kufanya shughuli ya mtu inaitwa ni maulidi, lakini kama kumetokea harusi au kumetokea sherehe gani, hiyo inaitwa dhwafa. Ushanielewa? Naona ushanipata hapo.
Ukiangalia uhalisia sasa hivi kama mnavyopita nyinyi, mnapiga dufu njiani na kusherehekea, kwa sababu likipigwa hata hilo dufu watu utawasikia kama mayele, wengine wananyunyiza kama sako, sijui mnaomtania huyu, sijui sako, sijui nani, unaonyonga sijui afanya hivi chini.
Sijui nyonga, sijui nonga.
Mambo gani hayo ya Kiislamu? Maswahaba gani ambao umeona wakifanya mchezaji kama hivyo? Ila hii ya kawaida, mkisema kwamba mwenda soma maulidi yenu, watu wanakaa kitako, wenye kitu chako mnapanda kwenye kidungu. Ila maulidi haya ambao kwa wanafanya ya utulivu kama ya kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikifika mwezi wa sita, si unapata lazima yapigwe, yawekwe, unifahamu?
Sallallahu alaihi wasallam. Ndio.
Kwa ya mfungo sita yale pale ni kama wamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa haya kupiga dufu ndio mbokoa naangalia mimi kumruhusu mwanao akadai kutokana na mazingira, kwa sababu ana kijora, mara aonekane huyu kelele, na kelele za mwanamke kama ulivyosoma kwamba hazitakiwi katika jamii ya wanaume, na pale pana wanaume wanapiga kelele mpaka ile mbaya,
Lakini ile swala la kadange, maana unavyosema wewe kwamba mwanao ukimruhusu aende maulidini kama kadange kivipi?
kutokana na mavazi ambayo kwa wanakaa hawajistiri, vichwa wazi. Maulidi gani?
Lakini inategemea na hisia ya mtu. Hata enzi za mitume ilikuwa ni hivyo hivyo, ilikuwa wanakaa mbali kwamba wavulana wanakaa huku, wasichana wanakaa huku, mume mke anakaa huku, lakini inategemea na hisia. Hata enzi za mitume ilikuwa wanazalishana kama tunavyozalishana sasa hivi. Huwezi kusema mkataza mwanao kwa jambo la dini, haiwezekani shehe wangu.
Swahaba gani uliomuona labda anacheza kama sako, labda ananyunyiza, mara sijui watu, mara wengine wanatetema? Liangalieni hili jambo ndugu zangu, sio kwamba mtu huenda wasomeshwe kichwa kichwa unaingia tu. Mimi sijasoma sana, ila kimtazamo wangu sijui
Hapo hapo hujasoma sana kwamba maulidi ni sunna au ni faradhi.
maulidi ni sunna,
Ni sunna kivipi?
kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipigiwa dufu la kusherekea kama nilivyokuambia alipokuwa anatoka Madina kwenda Maka, kwa furaha walionayo na kumtukuza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakaona bora wamsherekee.
Ndio.
Kwa nini? Dufu. Kwa ni sunna ile, kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajaikataa, kwa sababu ingekataa ingekuwa si nini, na ingewekewa kwamba kwenye kitabu basi ingekuwa ni faradhi, lakini ile mtume kwa vile hajaikataa na aliipokea na akashangilia na yeye kupokelewa kama vile na watu wengi, kwa ni sunna.
Sunna. Maana ustazi wangu nikuulize swali jingine la uzushi au la utata.
Sasa
Tunapopiga dufu tuseme ni bidaa au sio bidaa?
kwa ninavyojua mimi labda, ila bado nitalifuatilia, ushanifahamu, kwa sababu ile heshima kama walivyompokea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakapiga dufu, sasa hivi sio yale tena, ushanifahamu, Sio yale tena, kwa sababu mtu akitoka hapa pengine kavaa nini yake, lakini watu walikuwa wakijistiri bwana, hawatembei na wanaume wakatongozana huko.
Ndio. Ndio. Tena.
Sasa hivi mambo ni hayo. Kwa hiyo ili na niachie, nitakuja kukujibu.
Sawa.
Kwa hiyo mimi nikuache hapa kidogo, naona alikuwa unasoma soma.
Napitia pitia hapa.
Mimi nataka niende hivi tutaonana.
Sawa. Ushaaga nyumbani?
Japo kesho kwa sababu sasa hivi nina haraka.
Sawa.
Sema hivi Yusra namuona leo chuo.
Hapana, Yusra hatujamuona chuo.
Yusra sasa hivi hataki kuja chuo. Ameamua kuacha chuo mradi nini? Anataka kuolewa.
Wamjua mume wake?
Wala simjui.
Taarifa je, kakupa nani?
Kutana naye mimi mwenyewe akaniambia kwamba anataka kuolewa.
Je, bwana wake sasa tukamuona naye?
Mimi simjui. Ila kuolewa jambo la heri, kama kaamua kuolewa pia sio mbaya.
Kweli sio mbaya. Basi inshallah jambo la heri.
Asante.
Usijali Yusra. Yusra, nishazungumza na familia yangu kuhusu kwamba nimepata mchumba.
Mm.
Kwa hiyo sijajua kwa upande wako wewe kama umezungumza na familia yako.
Hapana, mimi sijaongea nao.
Kwa nini?
Kwa sababu ya Ahmed, nimesikia kwamba familia yenu inahusika na mambo ya shirki. Yaani inahusika na mambo hayo.
Hiyo kwetu ni jadi, ni desturi zetu. Kwa hiyo ni mambo ya kawaida, isikupe pressure ama isikupe hofu aina yoyote.
Basi kwa hilo haitawezekana. Kwa sababu kwenye familia yetu hawezi kukubali kupokea posa ya mtu anatoka familia kama hiyo. Na mimi familia yangu haitaki mambo kama hayo. Kwa hata hivyo wanashiriki hivyo.
Huwa nashiriki pale panapokuwa baba hayupo, kwa hiyo nasimamia kile kiringi.
Basi hilo haitawezekana.
Kwa hiyo Yusra, unamaanisha kwamba kuwa hunitaki?
Kwa maana Mtume alisema katika dhambi saba kubwa mojawapo ni shirki. Kwa hiyo kwa hilo wazazi wangu hawataweza kukubali. Subiri kwanza. Unajua mama zako wako hapo, tuangalie tukusikia watakuja hapa.
Sasa mama zangu mimi wana nini? Unajua kama mama zangu wote wazungu.
Hata kama
Kwamba wao washangai wala nini? Si unajua?
bwana.
Hana cha ajabu.
Ah, hivi unajua kama huu ni mwezi wa Shabani? Ramadhani inakaribia. Utafunga?
Najua kama ni mwezi wa Shabani. Ila nini unajua? Mimi sitofunga.
Kwa nini sasa?
Kwa sababu na mambo mengi, alafu nahisi kama funga yangu haitakubaliwa.
Hamna bwana, unajua upendezi kuwa hivyo, tuko ufunge. Huu mwezi wa Ramadhani mwezi wa toba, yani ndio mwezi mzuri sana. Hata kama unafanya mabaya, yaani unatubu, Mungu anakusikia na yaani bora ufunge tu bwana.
Nikisema nifunge, itakuwa ni bidaa tu.
Lakini haupendezi kabisa kuwa hivyo unajua. Nataka ufunge, wewe mtoto wa Kiislamu bwana. Wenzako watu wafunga hapa nyumbani kwenu, si watu wengi tu wanafunga.
We, nani kakwambia?
Hata kama sijakuwa na mtu. Lakini najua.
Sema nini? Unajua nini? Si unajua kwamba sheria za dini kuna vitu kibao, sijui usisikize muziki, mara usifanye hivi, kuna vitu ambavyo na ukiachana na mambo ya matangazo tangazo, kuna kampuni labda za bia, kampuni za hivi, si unajua? Unaona nikuta niko siwezi kufunga, nitakuwa nadanganya tu.
Mfunga bwana. Yaani haupendezi kuwa hivyo hivyo.
Kweli.
Ndio.
Ila unajua nini? Naahidi kitu kimoja. Ramadhani hapa ukifunga yote tu nitakuandalia zawadi moja nzuri sana.
Kweli.
Sasa ndo utani naye.
Sawa, mimi unajua nafunga zote.
Na hata kama sitakuwa ndani ya mkoa, nikiwa nje ya mkoa nitakutumia hela. And ili mradi tu ile kwamba umeniambia umefunga zote, taji kuna zawadi upate.
Basi sawa, kama kweli nitafurahi.
Utafurahi. Cheka basi. Mami, tabasamu basi, nione tabasamu lako zuri.
Tayari nishacheka.
Njoo basi nikisi kwa hapa, nikisi kwa hapa. Hapa. Ya, wow. Ndio moto. Vipi tena? Usiseme una haraka, unahitaji kuwa nyumbani. Afanya basi nikutoe. Eti mami. Fanya basi nikutoe.
Unajua hapa sina uhuru, yani sina amani. Kwa sababu nyumbani mama hayupo wala baba wala mtoto, bora tu uje kule nyumbani.
Unajua nini? Ni sawa ambacho nakizungumza. Ila hizi siku mbili tatu ambazo babako na mamako hawapo, unaje kama vipi ukija kuishi hapa nyumbani kwetu? Eti mami. Eh? Niambie. Utakuja kuishi na mimi?
Hamna.
Eti mami. Itakuwa vizuri eh?
Sawa, lakini njoo nyumbani tu.
Eh?
Njoo nyumbani.
Sasa mbona
Wewe nenda bwana.
sasa ni mambo ya kuibishana tu mbio mbio tena kwa nini?
Nenda bwana Ibra, mama kanipigia simu bwana.
Ah, bwana sio kweli bwana. Yaani kwamba hatujamaliza, hatujafanya chochote kabisa.
Nenda Ibra, nenda basi.
Unajua unazingua sana. Wewe mimi nakwambia nifuate magetoni kwangu.
Nenda, mama kanipigia simu.
Sasa nini wewe bado nimekuja sasa hivi hata hujaanza chochote. Nisikize kwanza Yusra.
Basi kwa muelewa, nenda.
Nisikize kwanza Yusra.
Mungu.
Unajua kwamba una matatizo. Nikikwambia njoo magetoni kwangu hutaki kuja. Zeni nimekuja kwenu bado unanitoa mbio mbio tena.
Hamna bwana, wewe nenda bwana.
Ah, bwana mimi sikuelewi.
Yaani wewe ni mbishi, nenda mama.
Kwa mimi nimekuwa mbishi.
Ndio wewe ni mbishi, nenda basi Ibra.
Lakini Yusra unataka wewe hapo kwamba siku mimi nakwambia siku zote.
Hebu nenda basi, elewa. Nenda basi. Ibra basi acha ubishi, nenda.
Bali sema nitokee.
Leo karibuni nawaambia, kwetu kiwanjani wana mananzini mswalia.
Hivi unakumbuka hiyo kasta?
Na nilikuwa ndio inanifanya kila siku na chapa. Alafu na hizo ustaza kwa nitaka.
Lakini ndio kosa kosa.
Mmeanza sasa.
Wala kweli.
Shukuru Mungu pia ulivyomkosa.
Lakini naipenda, hebu endelea basi.
Atuachane na tuchambue maharage.
Endelea bwana. Imba hata nyingine basi.
Tafuteni pahala mcheze. Tuendelee na kuchambua maharage tukapike futari.
Basi imba nyingine.
Niimbe ipi tena?
Yoyote nzuri.
Mbona tukamnipe mtihani? Ni wetu amini, waambia kwetu viwanjani. Imbeni vipi jamani? Wa salamu.
Waalaikum salaam. Karibuni.
Karibuni.
Salama za huko.
Shughuli hapo tena.
Karibuni mkae.
Ama nikabu tena ni.
Karibuni.
Kachambua chambua maharage ya kuandaa iftari.
Hivi unamjua?
Namjua sio Bi Aisha. Dada kajivumbika na manikabu. Au mjulikani ndo wafunga sana.
Najua hivyo.
Nyie mmeanza. Wageni wamekuja wala mwakaribisha wasaidie kuchambua ya maharage, sio waweza saa ngapi?
Kwa jamani, si stara tu amejistiri.
Rabbana fana bima lamtana, Rabbana fana bima lamtana, Rabbi fakikna wa fakihum lima.
Ehe, Ustaz Rashidi, bora umekuja.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Poleni kwa funga.
Asante. Ehe, afadhali Ustaz Rashidi umekuja.
Naam.
Hapa tulikuwa tunabishana kuhusu mtu ambaye amevaa nikabu na ambaye hajavaa, ambaye kama hivi mimi.
Ndio. Swala zima la mtu ambaye amevaa vazi la stara la nikabu pamoja na vazi la stara la mtandio ama ushungi, wote ni sawa tu, kwa sababu wote ni sawa, kwa sababu wote wamejistiri nywele zao zisionekane, zisiwe wazi, ila isipokuwa huyo. Wewe Yusra, wewe ni pasua kichwa. Nimejaribu kukuambia sana Yusra, na hata fimbo nikakupiga sana, makofi nikakupiga sana juu ni swala zima la stara Yusra, lakini mashallah wenzako wamekuwa wameelimika, wamenisikiza niliwaambia, lakini si wewe Yusra. Sijui wewe unahitaji kitu gani? Ameeleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nikakwambia mimi ustazi wako kuhusu swala zima la stara. Hivi leo hii bibie, umekuwa kibarazani huko unachambua maharage kwa ajili ya kuandaa futari, nywele ziko wazi kabisa, wala hujali. Hivi unatambua hukumu ya kuacha nywele wazi? Tatizo lako ukiwa ushafikia katika bale mwanamke unaifanya wewe ndio mjuaji zaidi yake, lakini tambua unywele wako mmoja kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni madhambi mengi sana, endapo jua linapochomoza na jua linapozama, madhambi unaandikiwa pindi endapo kichwa chako umekiweka wazi. Tambua mwili wa mwanamke, mwili mzima ni uchi, isipokuwa tu uso wake, viganja vyake pamoja na miguu, hapo ndo si uchi. Lakini kuanzia kwenye utosi hupaswi kuvionyesha wazi, si kwa Yusra peke yake, hata nyie pia msikae vichwa wazi, kwani kuna hukumu kubwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yusra, nakuomba badilika, hebu hata kidogo wegie wenzako basi, wegie hata wenzako kama hujui kufunga ushungi, waambie kufunge ili unusuru nywele zako zisionekane, zisiwe wazi nywele zako.
Naam.
Yusra, Yusra, babako yupo?
Hapana, hayupo.
Ameenda wapi?
Sijajua yuko wapi.
Haya, kwaherini basi. Natakia upikaji mwema wa futari na mwezi mwema na funga njema Ramadhani.
الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين.
Waalaikum salaam, vipi? Ah, yaani nina haraka, si moja mimi harakati. Sasa yani viatu viona vyanichelewesha. Niambie.
Basi ndo hata bila mtandio pia.
Ah, jamani mimi sio mkaji mjue, nina habari ni nyingi kama mnavyonijua.
Aisha.
Unatakiwa ujistiri.
Aisha, yaani bila mtandio tena pekupeku.
Mtandio wa nini?
Kujistiri na mwezi huu Aisha, jistiri.
Jistiri hata kama mtandio Aisha, viatu.
Hata kama utovaa viatu vaa mtandio basi jistiri, wewe ni mtoto wa Kiislamu.
Aisha, hivi wewe umwogopi Mungu wewe?
Msitake kunitibua nyongo.
Takiwa ujistiri Aisha. Wewe hivi umuogopi Mungu wewe?
Jamani, jamani, hala hala, mwanijua. Domo langu likishameza hiyo memory, mama laongea mpaka mshike midomo hapa.
Astaghfirullah. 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 Astaghfirullah.
Oya, oya, ya sakafiri una miguu mingapi?
Aisha,
Waijua Uislamu wewe? Haya, nataka mniambie wewe Uislamu wenu una nguzo ngapi? Nitajieni tano tu mnazozijua.
Astaghfirullah.
Komeni nyie, msinichurie. Uislamu haujua nyie. Na mijuba juba yenu mfikie mtapata hata wanaume nyie. Wapi labda kwa mfano katika mijijuba kama enda kuziri muishilimu sijui. Tena nyie mniache.
Inna lillahi wa rajiun.
Huyo alokufa ni nani hapa?
Hivi umuogopi Mungu?
Inna lillahi.
Wa inna ilaihi rajiun.
Huo msiba kafanana? Au mwataka nimifungulishe saa hizi?
Tusamehe sisi mama, haya nenda.
Achaneni na mimi. Eti Uislamu hamna mtandio.
Haya nenda, tusamehe sisi.
Nisikilizeni. Hivi nilivyo ndo napata kula. Nyie shepu yenyewe sina, leo nikajitia mijuba kanda kufanana na Israeli mimi. Samahani, kuna wapeponi hapa au mwataka niwachefue niwafungulishe saa hizi? Kuna wapeponi hapo mkijiangalia. Mlokosa haya. Nyie mwenyewe Uislamu ni kufunga, kujishindisha na njaa kuanzia asubuhi mpaka saa 12. Kuswali ndio mnakokujua nyie. Uislamu una kazi. Mlifikiri Uislamu pole.
Tusamehe sisi mama, nenda.
Yo, tena mniache, msitaka nirudi, msitaka niwafungulishe mpo.
Nenda.
Shenzi, Uislamu. Uislamu mtakuwa nyie tena na majubajuba yenu wakawa mna nyie ndo wale wale wanga tu. Mwajifanya Waislamu kumbe nyie ndo wanga.
Tusamehe sisi mama, nenda.
Asubuhi mijuba, kuswali nyie, kumbe usiku maturukia na nyungo, hamna haya nyie.
Aisha, tusamehe sisi, nenda.
Na sura zenu zilizopauka kama mmekosa mafuta kupaka. Ovyo, mafuta sajabu hamna, mijuba mijuba.
Nenda mama, nenda tusamehe.
Mwili huu ndo unaonipa kula. Nikiziba hii shingo nitamaniwa na nani?
Nenda.
Mtakosa noma kujitia mijijuba juba kujizeesha, toa dogo muonekane mijibibi. Ovyo, angalie Uislamu mwaujua nyie. Mwanisikia vizuri?
Aisha.
We kelele wewe, Aisha wamjua wewe. Mwataka samanini tena, kama hamna cha kunitia mkae kimya. Waislamu mtakuwa nyie ovyo, hamjielewi saba dani nyie.
Aisha.
Ovyo, kaeni kama mtapata noma na majubajuba yenu. Kula kwangu ni mwili wangu dada, mpo tena wewe eti pepo, mwaijua pepo nyie, mwaijua pepo nyie, au mtaka mnitibue mlivyolala? Shenzi we, msishangae huo msiba kufanana, huo msiba kufanani tena, mnikome nyie, mmesikia? Msishangae mkaja nikuta mlangoni nyie nimesimama nawasubiri. Ovyo kwenda. Maswali mtakuwa nyie ovyo. Tena nyie msilete wewe. Tena mkome siku nyingine kuniita washenzi wakubwa nyie, angalia zile sura zao. Sura zimewapauka. Wewe mwenye mdomo wako mrefu kama kunguru mwangalie vile. Kwenda.
Mzee tumemkuta?
Mzee hayupo, isipokuwa baada ya mzee ni mimi hapa. Kwa hiyo karibuni.
Sawa sawa, asante sana. Kuna rafiki yangu hapa nimemleta, naomba umsaidie, ana matatizo.
Bwana mtaalamu, ndugu yangu hapa amesema kuna sehemu anipeleke bwana, kwa jinsi matatizo nilokutana nayo. Sasa nikaona nipate msaada. Mimi na biashara mimi nafanya biashara. Sasa biashara zangu haziendi. Mwanzo nilikuwa nafanya kazi biashara vizuri kabisa, kwa wateja wanakuja, wananunua. Lakini ikafika hatua wateja kawa hawaji. Na hata kama wakija, yani inafika hatua naangalia mahesabu ya siku nzima, lakini pesa kama pesa zimepotea, sioni kabisa mahesabu. Sasa kaona ishakuwa tatizo hili. Ndugu yangu ananiambia kuna sehemu utanipeleka, ndio nimekuja hapa mtaalamu, naomba unitazamie kuna shida gani?
Sawa, ndio.
Ndio.
Sawa, usijali, nitakusaidia. Umeona?
Ndio.
Nimeona kitu. Kwa biashara yako kuna kikomo kikubwa sana. Una hasara, unachukiwa na watu.
Na ndio maana hata pesa ukiwa nazo hazikai.
Ni kweli kabisa.
Sasa basi,
Ndio.
kabla ya yote, hiyo shughuli inabidi tufanye na 50,000. Je, uko tayari?
Mimi niko tayari, shida mimi ite sisi tulimalize.
Sawa, nitakupa dawa.
Ndio.
Hiyo dawa hiyo utaiweka mfukoni mwako,
Sawa sawa.
utatembea nayo kila mahali.
Endapo kama ndaenda msikitini naruhusiwa kuingia nayo?
Haihusiani na masuala ya msikiti.
Ndio.
Hiyo dawa nje ya msikiti, kwenye shughuli zako tofauti.
Sawa sawa.
Umeelewana?
Ndio.
Kama unahitaji kwenda msikitini, hiyo dawa unaichukua unaweka sehemu na kisha unaenda msikitini, lakini msikitini usiingie nayo.
Basi sawa, nimekuelewa kwa hilo. Nashukuru sana.
الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت
Salamu
Waalaikum salam.
عليهم.
Za hapa?
nzuri, karibu rafiki yangu.
Asante, hajambo.
Hawajambo, sijui mama.
Hajambo pia, nashukuru Mungu. Haya, basi fanya twende tusije tukachelewa kufika hospitali.
Tutaenda, subiri kwanza tuongee.
Haya, kuna nini tena rafiki yangu?
Mimi kuna pesa Ibra kanipa kwa ajili ya shopping, yani kuna vitu vidogo vidogo.
Ibra nani tena?
Sio tunasoma na shule.
Ah, Ibra.
Yaani ni kama mchumba wangu. Lakini wazazi wangu hawataki. Kila mtu ninayempenda hawataki niwe naye. Kwa hata sielewi yani. Wa kwanza amesema ni mshirikina. Na wa pili ndio huyo Ibra, sio anaimba muziki ya nini wanaita? Ya kihuni. Yaani hata sielewi.
Rafiki yangu mimi sina cha kukushauri hapo. Wewe sikiliza hisia zako, sikiliza moyo wako unataka nini. Kama wewe unaona Ibra ni mtu sahihi kwako, sawa, mimi sina cha kukwambia.
Sawa, ndio maana ningetaka unishauri rafiki yangu.
Japokuwa wazazi wanatupangia, wanatakiwa nao wawe na mipaka yao, sawa. Wewe kama unaona anakufaa, sawa, fanya, sababu wewe sasa hivi ni mtu mkubwa. Sababu sisi pia tuna mioyo sasa, tunajua hichi kibaya, hichi kizuri. Kwa hiyo wewe kama unaona hichi ni kizuri, sawa, mimi sina cha kushauri zaidi ya hivyo tu.
Basi sawa, tuwahi ndio kupika pika futari.
Haya, sawa, basi tuende zetu.
Asiwezi kuhifadhi. Tunahifadhi Qur'an.
Umehifadhi wewe?
Ndio.
Mbona sauti imemkauka hivi? Kama mdogo wa
Vipi?
Waalaikum salaam.
Umekuja umetulia tuli na wanao hapa.
Piga piga story na pigika tunajua.
Shikamoo mama.
Bwana hapa naona leo kaja na wenzie. Ah, vipi?
Niambie.
Namshukuru Mungu.
Naona umejifungia ndani.
Ah, nilikuwa nakunja kunja nguo, si unajua tena.
Haya, maisha nasemaje?
Ah, we. Jiwe la kiomoni mwanangu. Maisha magumu.
Hey, yaani wewe acha.
Mkaa haushikiki, kuni hazishikiki.
Yaani ukisema wewe madhani mimi. Yaani mimi nahangaika mpaka nimechoka.
Odi.
Yaani mkaa umepanda, kuni zimepanda.
Oja yaani wewe acha tu.
Hata huko kwenu.
Asalamu alaykum.
Waalaikum salaam.
Yusra, nani anayekuita?
Wewe Yusra.
Hebu rudi wewe.
Kidogo. Dada, dada, dada.
Yusra. We, hebu niache.
Wewe Yusra.
Wewe.
Dada,
Wewe nani?
Nimwachie nini?
kaa chini tuongee.
Kile kinyago ndio nimwachie akaongee nacho.
Hebu mwache.
Dada nini?
Wewe Yusra.
Dada nini?
Mwache ongea na
Dada nini?
Hebu rudi huku.
mwenzio.
Mwenzake ni yule aliyesuka.
Ukiwa na uwezo lazima nikuwe nyumbani.
Mwenzake ni yule mwenye marasta kichwani.
Hebu kaa chini.
Hivi shemeji yako angekuwa humu ndani, angeletea kinyago kile.
Yaani najua.
Ehe, umebeba nini?
Dada, hebu mwache.
We.
Mbona wewe una tabu hivyo dada?
Hana shida viatu. Nishakwambia hana shida.
Wewe yule ni mtu mzima, mbona unamfanyia?
Halafu wewe, hebu sogea huko.
Mbona una tabu hivyo dadangu wewe? Yaani tunapigana makelele kama watoto wadogo humu ndani.
Makelele gani sasa? Kama ni mwanamume kweli ndio asuke. Mke na mume utajuana kweli? Maanake kumbe ile staili aliyokuja na yule nani yule mchumba wake inakufurahisha sana wewe.
Hainifurahishi.
Sasa mbona unitetea?
Lakini sio hivyo, yaani usimpanikie mtoto hivyo.
Sasa tuendelee na mengine.
Unamuita unakaa chini unaongea na yeye.
Ukitaka tuendelee na mengine.
Ukiona uwazuri lazima nyuki alifuate.
Sasa wazuri ndio litundwa na kijana yule. Hivi najua umekuja kunisalimia, kumbe kuja kunisanifu. Kwa maneno yote unayajua. Yule sio mwanamume.
Dada sikiliza, Yusra amekuwa mkubwa. Lazima umpe uhuru. Kwa nini unafanya hivyo?
Wa kuchagua mtu yule aliyesuka kama mimi au kama wewe. Eh?
Utamchunga chunga mpaka lini?
Sasa kama ndio uliomsubiri hapa, ushapewa 200 za watu. Naomba hapa utaondoka. Kama kuna lilo kuleta, naomba tuendelee na shida zetu.
Na ndio imekuwa hivyo dadangu.
Umenielewa?
Sio hivyo.
Ndio sitaki.
Mama. Andaje?
Kaa hapa.
Kaa pale. Kaa pale.
Tena akae
Mama. Hayo mambo kwa mimi nakwambia na hayo hapo. Na wanaotia maneno au mashoga zake. Mimi sitaki mashoga humu ndani. We mtoto wewe.
mpaka mtafuta Asha Miguno. Kwani Asha Miguno mpya hapa ni nani?
We mtoto wewe.
Eh? We Suleiman, hebu nisikilize kwanza mwanangu.
Utanileza kitu wewe. Mama, mwanao.
Huyu Asha Miguno ni nani kwenye hili kati ya
Mtajuana nini? Mimi naenda zangu, mwanao nitakuja kumvunja huyo.
Suleiman? Umeona sasa? Muangalie vile. Ustaza tu enda nitafutia.
Mama, si twaenda.
Ah, nendeni. Ndio mlio yataka mmekuja kuwashuhudia. Waongo wakubwa tu watoka chuoni. Na Siguna umeniuzi kweli ndugu yangu.
Yaani dada una hasira kali wewe.
Umeniuzi wewe. Waje kuniuzi?
Yaani una hasira kali hata kama.
Salamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Vipi hali yako?
Salama kwema.
Kwema. Vipi? Ndugu yako.
Sasa karibu.
Sasa mimi naenda. Mama, mimi naenda.
Haya. Huyu nani aliyekuleta?
Rafiki yangu.
Rafiki yako. Kuna rafiki wa kiume mwanangu? Sema ni mwenzangu. Eti usiogope kuniambia. Mtu akumwambia siri zako ni nani? Si mimi mamako. Sasa mbona wajingatangata mwanangu? Niambie tu ni nani aliyekuleta? Kubwa kaka. Au ni mwenzako umempenda?
Ndio.
Mchumba wako anaitwa nani?
Abubakar.
Abubakari. Hivi umempenda hata baba akija pia nimwambie? Sasa ulikuwa unaogopa nini?
Nilikuwa naogopa kwa sababu kila nilemleta mlikuwa mnamkataa, mkasema huyu mmoja si mwimbaji muziki, mwingine si mshirikina.
Sasa mwanangu unataka niwakubali wale? Eh? Yule kasuka, yule naye ndio hivi. Ingekuwa makubwa hapo. Lakini huyu uliyemleta at least nimemkubali. Mshirikina na mwimba mziki. Unajua mambo ya ushirikina? Yaani ongeza mtoto wa kwanza tu mwanangu. Mtoto wako angemla. Unajua kumla? Na yule mwimba mziki naye akarudi huko kichwa kimejaa.
Mara mabao, mara hivi, mara hivi. Sitaweza kuja kukuamulia. Nikaja kukuamulia na mimi nagangwa. Makofi, teke. Je, ndio maana nikawakataa. Lakini at least huyu uliyemleta kidogo onekana tabia zake mwanangu ni nzuri. Lakini umempenda mwenyewe kabisa?
Ndio.
Kweli? Basi na mimi nimemkubali, baba akija nitamwambia.
Kweli mama.
Nakudanganyia nini sasa mwanangu?
Kweli mama.
Haya. Haya basi, ngoja sipoteze muda. Mimi ngoja nifike mjini mara moja. Ingia ndani, kuna mboga huko. Ziandae, nikirudi pate riziki pamoja na baba. Sawa?
Sawa basi niletee zawadi.
Unaye kwa zawadi ukawiwa. Uchoki kudeka mwanangu.
Haya.
Asalamu alaikum jamani.
Wa alaikum salam, kwema?
Kwema vipi hali?
Salama, karibu.
Haya, naona naanika nguo za shemeji.
Nakwambia.
Shemeji yupo?
Katoka. Karibu.
Haya, asante.
Karibu.
Haya.
Karibu ndugu.
Haya.
Ah, vipi huko?
Ah, uko salama. Sijui wewe.
Namshukuru Mungu.
Ndio.
Karibu.
Haya, nimeitikia wito wako ndugu yangu.
Nashukuru ndugu yangu. Najua hutokuja wajua.
Naachaje kuja kwa mfano?
Nilikuwa na bonge la wasiwasi.
Amna. Kwangu mimi tena.
Haki ya Mungu.
Kwa nini sije? Na nimeitwa.
Karibu.
Haya, nimeitikia wito wako ndugu yangu.
Bwana, hapa nilichokuitia kikubwa. Yule binti yangu sikapata mtu wake anayempenda.
Ah, sawa.
Manake alivyokuwa na huko nyuma kizaazaa.
Ah, misukosuko mingi ilimpata yule mtoto.
We acha tu yani.
Basi nikumwombea tu Mungu.
Sasa mimi nataka nimeamua aozeshwe aende akaanze maisha mapya.
Ndio. Mashallah kwa kweli. Yaani bora aolewe ndugu yangu. Maana alivyopitia misukosuko, mwache tu aolewe sasa hivi.
We acha. Wala usiseme kama. Sasa mimi nataka unialikie kule mtaani kwako.
Ah.
Si unajua mama harusi hawezi akaalika yani sehemu nyingi, au sivyo?
Kweli kabisa. Hivyo hivyo.
Nikaona wewe ndio mwenzangu wa karibu.
Kwa hiyo dada usijali.
Umeona eh?
Mtaani kwangu siwajua tena. Kuna watu kama wote.
Umeona eh?
Yaani wewe usijali kuhusu hilo.
Nitashukuruje dada?
Wewe usijali.
Naomba nifanyie hivyo ndugu yangu, tulimalize tu hili.
Sawa. Watu watakuwepo kama kawaida.
Umeona eh? Sawa.
Sawa basi. Nilikuwa nimesahau kidogo ile shughuli itafanyikia wapi? Hapa kutakuwa na rusha roho au?
Rusha roho tena, shemeji yako haitaka hiyo. Haitaki hata kuisikia. Ni watu wa vibega. Maulidi ndio atakao kesha hapa dada.
Nakwambia.
Anayetaka ni hivyo, asiyetaka aende akalale. Ni maulidi tuna vikokoto hapa.
Biashara inaisha.
Biashara imekwisha.
Basi haina shida. Wewe usijali kwa hilo.
Ndugu yangu. Haya, nashukuru.
Haya, mimi nilikuwa naenda zangu dukani, nikaona nipitie kwanza hapa, nisikilize wito wako.
Nashukuru dada.
Basi haya, tutaonana.
Haya, inshallah.
Haya, nisalimie.
Haya, karibu sana.
Haya.
Karibu ndugu yangu.
Haya, asante.
Karibu, mimi acha niendelee na si unajua tena akirudi huko.
Ah, sawa. Wewe usijali.
Huo mtiti wake si mchezo.
Haya, utamsalimia.
Haya haya. Haya. Nashukuru kweli yani. Unajua watu watakuja hapa. Mwanamke si ndio hapa.
Haya jamani, kama nilivyowaita, nilichowaitia hapa ni kuhusu jukumu la Yusra kupata mchumba. Kwa mimi ndo nasimamia hayo masuala. Kwa hiyo mama yake kanikabidhi ili jambo ili nifuatilie mimi, na ndio maana nikawaita hapa ili kidogo angalau tusaidiane mawazo. Sawa.
Yusra. Naam.
Pole sana kwa mtihani uliokukuta.
Sawa, asante.
Maana mwanadamu kaumbiwa mtihani.
Kweli kabisa, asante.
Pole.
Nasikia sikia Abubakar anataka kukuoa. Ni kweli?
Ndiyo, ni kweli.
Ndio hivyo, hatimaye rafiki yangu kapata mtu ambaye anamuoa na amemridhia. Jambo la heri.
Mradi Mwenyezi Mungu amembariki, basi mwacheni aolewe. Basi wahimizeni kina wale kina mama nani wale Asia sijui nani. Si unajua wale jirani zako pale.
Eh, nawajua.
Basi hebu wahamasishe kidogo ili tufanye hili jambo liwe sawa.
Basi sawa.
Sawa. Kama wamesema lini mtaenda kwa kungwi?
Kesho tunaenda.
Ah, ni kesho. Jamani, kama mlivyosikia, kwa kungwi ni kesho. Kwa hiyo tujumuikiane ili swala liishe kwa amani.
Yusra, harusi raha.
Haya, basi tunaenda.
Haya, karibuni.
Haya, siku nyingine, asante.
Jamani Yusra nyinyi. Jamani yeye Yusra, mwangalieni Yusra.
Yusra kwani na nini?
Mwangalieni.
Bwana Yusra, mtende cha utani.
Sio utani.
Huyu anapenda utani.
Hata kama anapenda utani.
Mbona tena miwani una utani wewe? Kwa Yusra.
Yusra.
Vipi?
Nini?
Yusra. Tuambie kuna nini yu? Yusra.